Kwa ushindi mabao 2-0 dhidi ya wenyeji Kagera Sugar waliorejea ligi kuu msimu huu. Mabao ya Simba yakipachikwa nyavuni na Ismail Tore pamoja na Elie Mpanzu aliyefunga bao la pili na kuifanya Simba kuondoka na pointi tatu muhimu. Kwa namna tulivyoushuhudia mchezo na matokeo yaliyopatikana, Kagera bado wanaonekana bado wana homa au wana joto la championship.
Hapana, hapana, hapana. In fact, kwa sehemu kubwa ya mchezo waliwamudu Simba Kagera Sugar, na Simba haikuwa bora sana kwenye kutengeneza nafasi za wazi za kufunga. Unajua Kagera dhidi ya Simba, tunajua Kagera watarudi nyuma, watazuia zaidi, Simba watakuwa ndio timu ambayo itauchukua mpira, alafu baada ya hapo Simba ili tuwatambue kuwa bora kwenye mchezo ni namna gani wanaweza kuwafungua Kagera. Lakini ulikuwa unaona leo kwenye kipindi cha kwanza kwa mfano hakuwa kuna tofauti kubwa sana. Simba walitengeneza nafasi chache sana za wazi. Nadhani ukitoa ile nafasi ambayo Anise anapiga mpira nyuma ya mstari wa mwisho wa kuzuia wa Kagera and then Dumbi anakwenda anagongesha mwamba, hakukuwa kuna clear cut chance ambayo Simba walitengeneza, tofauti na hatimaye mpira wa kona uliopigwa na Libasse ambao unajazwa kimiani na Ismail Oliver Ture. Kwa hiyo kwenye kipindi cha kwanza hakuwa kuna tofauti sana ya kiwango baina ya timu ambayo inazuia na timu ambayo inashambulia ama ambayo ina mpira kwa muda mwingi, na ndiyo sababu naamini kipindi cha pili kocha Steve Barker akaona mbona kama tunacheza too slow, tunacheza too predictable. Pasi ikitoka kwa Rushine inajulikana inakwenda wapi, ikitoka kwa kiungo Kagoma inajulikana inakwenda wapi. Alafu baada ya hapo ni kama tunakosa ule uhatari wa kuwafungua hawa watu wanaotusubiri wakiwa wameweka idadi kubwa ya walinzi kwenye eneo lao la kwanza. Kwa hiyo kipindi cha pili akaona hakuna haja ya kucheza na viungo wawili ambao wote wana sifa ya kukaba. Akamuondoa Kagoma, akamleta Neo Maema, na baada ya pale ndio uliona Simba Sports kidogo akiwa timu tofauti kiwanjani ama yenye ubora wa hali ya juu wa daraja tofauti kulinganisha na Kagera Sukari. Na Neo aliwapa uhai huo, aliwapa pasi ya mwisho, aliwapa pasi ya ziada kwenye eneo la katikati mwa kiwanja ambayo inawahamisha kwenda kwenye eneo la mwisho. Na baada ya hapo tukaanza kumuona Libasse akihusika zaidi na mchezo kwenye maeneo sahihi, sio lazima apokelee mpira chini kwa sababu viungo hawafikishi huduma eneo la juu. Lakini pia hata alipokuja kuingia Eli haikuwa lazima sana ashuke chini kupokea mipira, anapokea mali kule aliko, na eventually inapatikana goli la pili. Kazi kubwa sana ya Libasse, anapiga pass nyuma ya defender ama kwenye space katikati ya defender wakati wa Kagera, kwa maana center back na full back wake, and then Eli anapokea nyuma ya mstari, anampunguza goalkeeper, ana finish kwenye wavu tupu. Kwa hiyo kwenye eneo la kiwango sidhani kama utawatazama Kagera Sukari kwa performance ya leo kama timu ambayo bado ina homa ya championship, ila utawatazama kama timu ambayo kama ingekuwa yenyewe ina ubora wa Libasse Gueye kwenye timu yake, ina ubora wa Elie Mpanzu kwenye timu yake, ama Neo Maema ama Ibrahim Jabal, pengine matokeo yangetoka in favor ya upande wao na sio Simba Sports. Lakini pia tofauti kuu ya Simba leo ilikuwa ni hayo majina pia, kwa maana ya kwamba Simba haikuwa bora sana, lakini pasi ya mwisho ya Libasse, uwezo wake wa kuweza kufanya maamuzi ama kumiliki matukio mengi kiwanjani ukaweza kutupa timu ambayo imepata alama tatu na timu ambayo haijaondoka na alama licha ya uwenyeji kiwanjani. Lakini all in all, mimi binafsi niliridhishwa na kile ambacho Kagera walikijibia kwa asilimia kubwa ya mchezo.
Uzuri kwamba Simba wana wachezaji ambao ni game changers, wachezaji ambao wanaweza kubadili momentum ya mchezo muda wowote, na kuna kitu ambacho sasa kimeanza kunifikirisha, kimeanza kunifanya nimfuatilie Yusuf Kagoma, kwa sababu game ya Yanga alikuwa yupo off. Game ya leo dhidi ya Kagera pia alikuwa yuko off, alipoteza sana pasi, hakuwa comfortable kwa sababu yeye ndo alikuwa anacheza juu kidogo ya Ibrahim Jabbar. Yeye ndo alikuwa anacheza as advanced midfielder ili aanzie kukabia juu, huku Ibrahim Jabbar akiwa anaichezesha timu kuanzia chini as a deep lying playmaker. Lakini Yusuf Kagoma yeye ndo ambaye alikuwa anasababisha timu ya Simba isiwe na rhythm nzuri, isiwe na flow nzuri kwenye kushambulia, kwa sababu si kiungo ambaye anaweza kudrive mpira, si kiungo ambaye anaweza kachana mistari ya ulinzi ya timu pinzani kwa pasi. Kwa hiyo akawa anawasababisha sasa Anicet Oura arudi ndani, Libasse Gueye arudi ndani. Kama umewafanya wachezaji wako wenye hatari wote warudi ndani, on top of them kuna mshambuliaji ambaye anajikabidhisha kwa mabeki wa timu pinzani. Obviously huwezi kutengeneza nafasi katika mtindo huo. Kwa alichokifanya Steve Barker baada ya kuona Yusuf Kagoma hayupo kwenye Siku nzuri ya ofisini, akamuingiza Neo Maema. Faida ya Neo Maema, anaweza kudrive mpira, anaweza kutembea na mpira akavunja mistari ya ulinzi ya timu pinzani kwa kutembea na mpira, lakini ana uwezo mkubwa wa kupiga pasi ambazo ni sahihi na pasi ambazo zinaweza kuchana mistari ya ulinzi ya timu pinzani, pasi elekezi.
Yes.
Sasa akajikuta anawa free sasa. Anicet Oura akawa anakimbia kwenye maeneo hatarishi muda wote, Libasegeye akawa anakimbia kwenye maeneo hatarishi muda wote. Sawa, umerelease ama wachezaji wako wa hatari ama outside forward ama mawinga wako, lakini bado una mshambuliaji ambaye yuko too static, hakupi movement sahihi, mikimbio sahihi, ili hawa wachezaji wa pembeni wenye uhatari waweze kunufaika naye. Steve Barker akamtoa akamuingiza Elie Mpanzu. Ndani ya dakika 20 Elie Mpanzu aliisumbua safu ya ulinzi ya timu ya Kagera. Kwa nini? Kwa sababu yeye anajua kabisa ubora wake si mzuri akiwa na kabwa ile close, yani man to man, ila ni mzuri pale anapopewa gap na mpinzani akimbie, aone maeneo yale kwenye nafasi.
Yani kupokea pass kwenye nafasi yeye ndo mzuri zaidi,
Yes,
Sure.
sio kuletewa alipo.
alipo, yeah. Na hapo ndipo namuona Elie Mpanzu akawa anaingia kuja kuhusika kwenye midfield, alafu anamrelease Libasegeye, na hapo ndipo Kagera wakawa anakosa sasa majibu sahihi ya namna gani wanaweza kwa man mark Simba. Nakumbuka wakati Elie Mpanzu anaingia, Simba ilikuwa iko pungufu. Kwa hiyo Libasegeye akawa anacheza kwa uhuru zaidi, kwa sababu kuna mtu ambaye alikuwa anakuja kuchukua majukumu yake akiwa ana attract ile kiungo wa ukabaji wa timu ya Kagera, ana attract mabeki wa timu ya Kagera, kwa hiyo yeye akawa anapata hizo movement. Lakini ile timing, positioning na namna ambavyo Elie Mpanzu aliweza kumwelekeza. Unajua mshambuliaji mzuri ni yule ambaye anaweza kumwelekeza kiungo wa ushambuliaji, pasi piga wapi, mimi nitafika. Ndicho alichokifanya Elie Mpanzu. Kaja kwenye midfield, anamwambia Libasegeye, umeona space, weka, mimi napita. Anaenda anamtambuka kipa, anaweka mpira nyavuni. So kwa mimi,
Lakini sasa hiyo si inakuja kutegemeana. Kuna vitu viwili, kuna mshambuliaji mwenyewe kumuonyesha mwenzie mwelekeo, mali iwekwe hapa, na kuna ile wewe kumjua uimara wa huyu mshambuliaji, nimpe mali wapi.
Yeah. Kwamba weka mali hapa.
yeah.
Sure, sahihi, sahihi, uko sahihi.
Kwa hiyo kuna vitu viwili. Striker mzuri zaidi lakini ni yule anayeanza kujitambua yeye kukuonyesha.
Yes.
Umeelewa?
Yes.
Na yupo mwingine hahitaji wewe umuonyeshe, yani tayari mnamjua kabisa.
Wanafahamiana, yeah.
Ugando hapa ni yani kwa mazingira niliyokuwa na mpira hapa, Ugando namjua pale atafika.
Atafika, yeah.
Na ni
Na
Umeona?
muhimu sana umegusa hilo Luambano.
Kwa hiyo kuna vitu kujuana na wewe striker kujionyesha.
Kujiongeza.
yeah.
Uko sahihi. Na kitu muhimu zaidi ama kutaka kufahamu zaidi hilo ni kwamba tangu msimu uliopita, tangu Baka amekuja, kocha wa klabu ya soka ya Simba, muda mwingi sana anahitaji mawinga wake washambulie sana half spaces. Na kwa namna ambavyo wanapaswa kushambulia half space, wanajitahidi sana wasiwe kwenye eneo ambalo ni karibu sana na mstari wa mwisho wa kuzuia timu pinzani, bali wawe almost katikati kwenye space baina ya mstari wa mwisho wa kuzuia timu pinzani na mstari wa katikati wa kuzuia timu pinzani, which means inatoa fursa kama striker anaweza kukimbia nyuma ya mstari, kunakuwa kuna nafasi nyuma ya mstari na mbele ya mstari wa mwisho wa kuzuia timu pinzani. Kwa hiyo inatoa fursa yeye mshambuliaji wakati kuweza kuoverlap, alafu hawa mawinga ambao wapo kwenye half spaces kumpenyezea mpira kwenye nafasi baina ya center back wa timu pinzani na full back wa timu pinzani, alafu yeye akafanya kile ambacho anaweza kufanya vizuri. Na tunachokugusa hapa ni relationship, uhusiano ambao unafahamika. Kuna siku Luambano unaweza ukauliza swali hata bila kuonyesha kwamba unauliza swali, lakini Edgar akajiongeza kujibu kwa sababu mmefanya kazi pamoja muda mrefu. Na anajua hii na hii ili swali, umeona.
Anajua tu katika hali kama hii hapa Alex atauliza tu hiki kitu.
Kwa hiyo mwisho wa siku ni mazingira ya namna hiyo. Libasse na Eli pamoja na Aura wamecheza pamoja tayari kwa takriban miezi 6. Wanafahamiana kwamba ukiweka mali hapa mimi nakimbia in behind, ama mimi nikionyesha hivi, ukiweka hapa maisha yanakuwa vizuri. Na mwisho wa siku ni mazingira ya namna hiyo yanaizungumza pia timu bora, kwamba uwe na option tofauti tofauti za kuweza kutengeneza nafasi. Na mwisho wa siku kwa kesi ya mtu kama Dumbia itabidi tusubiri muda kuweza kuona kama hayo mambo yatatokea kwa upande wake na hawa mawinga wawili. Na kuna ishara nzuri, you could see ile opportunity ambayo aligongesha mwamba, again, Aura kwenye half space and then anapiga mpira nyuma ya mstari, ana receive, lakini alimuonyesha. Umeona sasa tofauti ni hiyo. Dumbia alionyesha kwamba weka mali hapa na ikawekwa, akaenda akatengeneza nafasi, lakini Eli ya kuonyesha.
Na ikawekwa ndo
Iliwekwa mali akakimbia kaenda kufunga bao.
Anajua kabisa kwa pesi ya Eli naiweka hapa, Eli anafika.
Anajua anafika.
Atafika. Na hiyo inategemea na aina ya mshambuliaji.
Anafika, yeah, sure.
Mimi naweza nikakupa mifano miwili tofauti.
Yeah.
Wakati mimi mwenyewe nikiwa nacheza, nilikuwa nakutana na mabeki ambao wananikaba, wananinyima space ya kukimbia. Sasa mimi moja kati ya silaha yangu ilikuwa ni kukimbia.
Yeah.
Ndio.
Sasa nikamfuata midfielder wangu, nikamwambia, oya, umeona wa jamaa wananikaba, wananifuata mimi kila ninapoenda. Hebu mimi nije kwenye midfield afu piga mpira nyuma yao. Tuone tutaweza kushindana mbio. Na
Yaani
Pace, yeah.
kweli
wewe unawavuta, unatengeneza nafasi nyuma, afu na wewe dondosha
yes.
Weka
nyuma.
Wewe dondosha, mimi nitapita.
mali, twende.
Na kweli jamaa alichokifanya akaita tu Mgando, akapiga ile pasi nyuma yao, yani ikawazunguka.
Nakuja alafu.
Mimi nikapita kati yao nikaenda nikafunga. Kwa hiyo ni wewe kuona kwamba kama nacheza na defenders ambao hawanipi space,
Kuna vitu vingine kocha hakufundishi
Yeah, sure.
ni wewe inabidi uende kaongea na midfielder wako.
watu wako. Jamani,
Yes.
Yeah.
mimi bwana sina pesa ya kukimbia, so mimi mzuri nileteni mguuni mia wa natembea
Weka mali hapa kwenye first touch afu mimi
Na mudu.
nao.
niwasumbue hawa watu. Yeah, sure.
Uelewa?
Na Henry wakati anafika Arsenal alikuwa anapata shida kucheza. Akamfuata Arsene Wenger, kipindi hiko kocha wa Arsenal.
Yeah.
Anambia Wenger, mimi na struggle, nachezaje? Yaani mimi mshambuliaji wa mwisho, kwa nini sipewi mipira? Yaani ndo kama hii situation ambayo anamkuta Ibrahim Doumbia Simba. Wenger akampa ushauri sahihi sana. Akamwambia, unamuona Fredrik Ljungberg anavyocheza, unafikiri anacheza sawa na David Beckham?
Yeah.
Ni watu wawili tofauti. Kwa hiyo wewe unatakiwa uadapt. Unapocheza na Beckham, unajua kabisa Beckham anapenda 1-2. Nenda cheza naye 1-2 ili
Mfuate.
Msogelee.
akufungue.
Yeah.
Fredrik Ljungberg anapenda mbio. Kwa hiyo ukianza kuona Fredrik Ljungberg anafungua, na wewe fungua,
Fungua Musa mkakutana.
Tafuta nafasi kwenye box, yeah.
mkakutane. Kwa hiyo Henry alipoweza kuadapt kucheza kwa strength za Fredrik Ljungberg na akili za Dennis Bergkamp, akaja akawa mmoja kati ya washambuliaji hatari sana pale England.
Dennis Bergkamp. Sure.
Kwa hiyo ni wewe sasa mshambuliaji una jukumu la kuwafuata viungo wako kwamba jamani, mimi kwa namna ambavyo unacheza na hawa mabeki, naomba labda service yenu iwe hivi, ama mnisogelee sana ili niweze kupata hizo service, kwa sababu mkiniacha peke yangu nashindwa kumudu hii safu ya ulinzi.
Unawafahamu. Yeah. Yeah.
Bana, huu ni mwaka wa kila mtu kutoboa, mfanya biashara, mjasiriamali na hata wewe mwananchi, kwani Kariakoo Festival kwa msimu mwingine tena inakuja.
Yes.
Zingatia.